Watu wengi hawajui kusoma, lakini wanajua kuangalia. Mwaka huu tunajiandaa katika uchaguzi. Kataeni hongo. Akina mama mpo? Mnajua sana kuhongwa, tunakupokea pokea hongo kwa urahisi. Mnapewa hela, mnapewa vitenge, mnapewa hela ya chumvi, mnapewa hela ya kwenda saluni. Saluni ya kweli ni ya Msonganzila tu. Dakika 5 nimeshamaliza. Wapi saluni? Hata dakika 5 ni nyingi, hata kila mmoja atakayekuja ni dakika 1.5, hata moja haifiki. Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe nawe na iwe rohoni yako. Saluni ya Msonganzila imeishia hapo. Nyinyi mnaenda kukaa nusu saa. Sasa ukipewa hela ya kwenda saluni unasema huyu ndio mbunge kweli. Hapana. Kwa mtu uliyebatizwa, uliyepata kipaimara, waulizeni hao watu wamerudi lini kutoa taarifa ya haya walioahidi tangu mwanzo. Hakuna anayerudi. Ah, mkinichagua mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi. Halafu havionekani vitu hivi. Lakini wakitaka kuchaguliwa wanakuja huku wanaanza kutuomba kura. Toweni ushuhuda wa kweli katika maisha. Toweni ushuhuda wa kweli katika maisha. Hatutaki ahadi za uongo kama vile ambavyo hatutaki ahadi za uongo katika Ukristo wetu. Tunataka ahadi za kweli. Unamkataa shetani, na mkataa, na mambo yake yote na yakataa, na fahari zake zote. Kataa kweli. Sio sema ninakataa, lakini kataa mara moja. Hakuna cha lakini. Tusikubali kuyumbishwa. Na daima tunapofanikiwa tukubali kurudi kwa Yesu kumshirikisha. Tusijivune wenyewe, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu. Niwatakie utume mwema nyinyi mnaopata kipaimara leo. Mtambue tu masharti ambayo tunawapatia. Yako masharti tutakayoahidi leo katika kanuni ya imani, lakini yako masharti ambayo tumeyasikia katika Injili, tumeyasikia katika somo la pili, tumeyasikia katika somo la kwanza. Bebeni ujumbe wa Kristo na mkubali kuwa wajumbe wapatanishi, wajumbe wa amani, wajumbe wa imani. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Muyatetee. Na utetezi wa kwanza kabisa, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Mungu awabariki, mzidi kuwa wabeba silaha za matendo mema, matendo ya upendo, matendo ya uvumilivu, matendo ya unyenyekevu, matendo ya upatanishi. Watu wasio na hasira, watu wapole, watu wanyenyekevu, wavumilivu. Upatanisho, amani katika nyumba hii ndiyo iwe kauli mbiu yenu. Amani, mnabeba amani ya Kristo na sio chuki ya shetani, fitina ya shetani. Mnabeba amani. Kuweni wadau na washiriki wa amani ya kweli. Tumsifu Yesu Kristo.